Niwasihi sana uwekaji huu wa jiwe la msingi uende ukawe chachu katika sekta ya biashara na huduma kwa kuongeza wigo wa wateja wengi zaidi katika huduma ya nishati. Faida itakayopatikana kutokana na kazi hizo iwezeshe shirika kupata faida zaidi na hatimaye kuongeza vituo vingine. Na sote tunafahamu lengo la kuanzishwa kwa shirika hili pale mwaka 1981 ilikuwa ni kwa ajili ya kuongeza mapato ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, kuweza kusaidia katika kuendesha shughuli za JKT hususan malezi ya vijana, lakini pia vile vile kuweza kutoa gawio kwa serikali ili kusudi serikali iweze kutekeleza malengo iliyojiwekea na kufanya maisha bora kwa Watanzania.
Kituo hiki kina matenki yenye uwezo wa kuhifadhi lita za mafuta zipatazo 70,000. Kati ya hizo lita 35,000 ni petroli na lita 35,000 ni diesel. Aidha, mashine zetu zina nozzle pande mbili, hivyo kuweza kuhudumia magari mawili kwa wakati mmoja. Na mashine hizi ziko tatu, zina uwezo wa kuhudumia magari 6 kwa wakati.
Ushirikiano huu umeleta tija katika biashara na utoaji huduma na kuleta ufanisi katika ukusanyaji wa mapato, udhibiti wa matumizi na hatimaye kujenga uwezo wa kuwekeza katika miradi mipya ikiwemo huu wa kituo cha mafuta. Natoa wito kwa wenye dhamana ya kusimamia kuhakikisha wanafanya kazi kwa dhati, kwa bidii na weledi, ikiwa ni pamoja na kuenzi tunu ya SUMA JKT ambayo ni ubunifu, uadilifu, uwajibikaji, ufanisi na weledi.